Sisi kama Sonko Rescue Team tunasikitika kwa kifo cha mwenda zake dada yetu Liz Nduta aliyekuwa bibi ama mpenzi wa mwenzetu Holden, kijana wetu Holden kutoka Huruma. Na sisi kama Sonko Rescue Team sasa hii tuko na sanduku ya mwenda zake tunaipeleka KU. Sisi kama Sonko Rescue Team tuko na nyinyi na tuko daima imara. Holden nakwambia pole na pole kwa familia ya mwenda zake. Nani anafikiria Sonko Rescue Team iliisha au ndo aliisha?
Kare jagweng'wa. Awinjo kiwacho kanyo kiluongo jogweng' kanyo.
Tunaenda na hii, hii ndio tunaenda nayo. Hii ndio tunaenda nayo. Nduta, tulikupenda lakini Mungu alikupenda sana. Youth for youth siku zote, youth for youth siku zote. Mike Sonko, super governor siku zote. Mike Sonko, asante sana kwa kusimama na familia ya Nduta na ndugu yetu Holden. Iko sawa.
Finally, ladies and gentlemen, ule msichana mwenye aliweza kugongwa na gari akakufa bila mguu akiwa bila panti, ladies and gentlemen, huko hivyo Huruma Kariobangi kwa highway, ladies and gentlemen, ameweza kukua laid to rest, guys. Tunashukuru Mike Sonko. Mike Sonko, ladies and gentlemen, ameweza kufacilitate mazishi yote. Unaona, ameweza kujitolea pesa zake, ameweza kupeana hama, oh my God, pamoja na kale kagari kakubeba mwili, ladies and gentlemen, kasafirishe huyu Liz Kamene hadi Makueni, mahali ambapo huyu msichana amezikwa nyumbani kwao. So tunasema ya kwamba Mike Sonko, may you continue to live long, kwa sababu let me tell you, you are the only governor mwenye ambaye anasaidia watu ambao hawajiwezi, watu ambao wako na mashida. Wewe uliangalia hii kesi ukaona kabisa kabisa Liz Kamene ni Mkamba, unaona, na kwa sababu wewe ni kiongozi Mkamba, na pia vilevile uliona jinsi ambavyo Liz Kamene alikufa kifo cha aibu, haukutaka pia azikwe na aibu, ndio kwa maana ukaamua kuvuta machozi familia ya huyu msichana, because ladies and gentlemen, huyu msichana ametrend zaidi kwa mtandao. For those people ambao amuelewi Liz ni nani, Liz Kamene guys, kwa TikTok anaitwa Kamba Icon. Kamba Icon, ladies and gentlemen, ni mwanamke ambaye alikuwa ameolewangwa na mwanaume Mjaluo, ama walikuwa wanaishi na mwanaume Mjaluo. Hatukuwahi jua ya kwamba huyu mwanamke anakuanga ni bibi ya mtu. Huyo mwanaume mwenyewe ndio alikuja kwa mtandao akakuja kuambia watu ya kwamba my love, I love you, you are the best. Wakati ulikufa nilikuwa kwa gari ushago, nikienda ushago, oh sijui nini nini, simu ikaisha moto. Wakati simu iliisha moto nikazima ni chaji na nikalala. Nilipoamka saa 4 mchana nikakuta simu mamilioni na mamissed call mamilioni zikisema ya kwamba ati bibi yako ama Liz amekufa. Tangu hiyo siku huyo bwana yake anasema yeye hajawahi pata mwanamke mzuri, bibi mzuri kama huyu Liz, unaona. Lakini wakati Liz alikuwa uhai hakuwahi taka watu wajue anakuanga na bwana. Yeye alikuwa anataka tu watu wajue vile yeye anafanyanga kazi za klabu, venye yeye anavaa nguo fupi fupi, vyenye yeye anatembeanga bila panti. Niambie ladies and gentlemen, huyu msichana inasemekana wakati aligongwa, ladies and gentlemen, walikuwa na wanawake wengine wakaibiwa simu. Hata yeye pia inasemekana ya kwamba aliibiwa simu, unaona. Sasa wakati alikuwa anakimbia kuvuka barabara afuate wenye walimuibia simu, ladies and gentlemen, inasemekana huyu Liz alikuwa na kanguo kafupi ama alikuwa na ka miniskirt, unaona, alikuwa na ka miniskirt. Na kwa hizo highway ama hizo bypass guys, kuna kuanga na zile chuma zenye zinazuia gari wakati gari ime lose control isitoke nje ya barabara. Sasa inasemekana kale ka miniskirt huyu msichana aliinua juu.
Unaona, wakati aliinua juu na hakukuwa na panti. Sasa akijaribu kuvuka barabara na pia alikuwa mlevi. Kuna Subaru guys, kuna Subaru ilitoka huko, Subaru ya blue guys, ikiwa imekanyaga mafuta guys, ilipita na mguu ya left ya huyo msichana, ilipita nayo ikakata mara mbili, na hiyo gari inasemekana ati ilienda ikaroll, na wakati iliroll polisi walikuja pale na breakdown, wakaweza kuvuruta hiyo gari wakapeleka hadi Buruburu police station, unaona. Lakini sasa the only thing yenye inashangaza hapa, tangu hii kesi ifanyike hatujawahi ambiwa ya kwamba kuna gari aina ya Subaru ya blue yenye ili involve ama ilikuwa involved kwa kugonga huyo msichana. Sisi tumekuwa tukidhani huyu msichana aligongwa na lori na ikatoroka, unaona. Lakini naelewa watu wenye walikuwa pale, hakuna vile ambavyo wangepiga hiyo gari yenye ilimgonga picha, kwa sababu watu walikuwa wamechanganyikiwa, watu walichanganyishwa na kinembe huyu msichana, kwa sababu ladies and gentlemen, huyo msichana wakati aligonganishwa juu, kale kaminiskirt inasemekana kalitoka kakapelekwa na upepo huko kakaendwa nako, unaona. Na msichana naye mahali alianguka juu alikuwa na makalio makubwa na kinembe alikuwa pia amenyoa, ladies and gentlemen, ni kama pia mwili wakati iligongwa hiyo kinembe pia ilifura. Sasa watu walikuwa wanapiga tu mapicha, picha zimejaa online guys, for those people who haven't seen the videos, videos zimejazwa huku kwa mtandao Telegram, hizo videos zimejazwa kwa mtandao, mnaona. Na wacha nikuambie wale wazazi ambao wametoka katika hiyo hiyo Makueni hawakufurahishwa kuona jinsi ambavyo mwenzao amefanyiwa, unaona. Kwa hivyo Mike Sonko kwa sababu anakuanga na huruma mingi akasema guys, hata kama watu wameenda candlelighting, wameenda wapi nini nini, wanachangisha pesa lakini hata hazitoshi. So Mike Sonko akaamua tu kutoa pesa, akasema ni aje, mimi napeana gari za kupeleka huyu msichana kila kitu nini nini, na hiyo Sonko Rescue Team yake, hiyo Sonko Rescue Team yake ndio iliweza ku make sure ya kwamba huyu msichana amefika nyumbani akiwa safe. Na wale watu wote ambao pia walikuwa wanajua msichana, wana TikTokers wote wenye walikuwa wanataka pia kuhudhuria mazishi ya huyu Liz Kamene, inasemekana my friend, mwili ya Liz ilikuwa imehifadhiwa pale Kahawa nini ama KU mochari, unaona, KU mochari ama Kenyatta mochari, unaona. Huko ndio mahali mwili yake ilikuwa imehifadhiwa. So watu walikutana pale jana mapema mapema mapema, unaona, wakaweza kukuwa na ibada pale, wakaweza kuview mwili pale. Una imagine Sonko alitoa mpaka jeneza kubwa zaidi, kwa sababu msichana alikuwa mnene, alikuwa ameweka nyama, unaona. So jeneza pia ya white pia Sonko pia aliweza kudonate nini nini. So you can imagine msichana baada ya watu kumuwatch pale nini nini, watu wakaingia kwa mabasi wakasafiri moja kwa moja hadi Makueni County, mahali ambapo walienda kupumzisha huyu msichana, akaenda akapumzika pale, unaona. So kwa hiyo matanga ama kwa hiyo hizo sehemu pia tuliweza pia kuona pia bwana yake, bwana ya huyu Liz alikuwa pale, huyo bwana alikuwa pale pia, alikuwa amekuja ku make sure kwamba ati huyu sijui bibi yake anatoka vizuri, unaona. So hivyo ndivyo kuli happen guys, na hivyo ndivyo ambavyo huyu msichana aliweza kupumzishwa. Wacha huyu msichana apumzike, kwa sababu ladies and gentlemen, kufikia sasa bado hatujaambiwa ni wapi huyu msichana alikuwa anatoka bila panti. Bado mpaka sasa hivi hata marafiki zake wenye walikuwa na yeye, hakuna msichana amekuja hapa online akaconfess ya kwamba ati wakati Liz aligongwa I was with her. Unaona, hakuna mtu amesema I was with her. Hakuna. Unaona, hizi ni story tu tunasikia tu ya kwamba walikuwa wengi, lakini hao marafiki zake wameamua kujificha kabisa kabisa, kwa sababu my friend, inasemekana hata mahali walikuwa natoka sio mahali pazuri. Unaona, usiku wa manane, kwa sababu inasemekana around saa 7:30 hapo kuelekea saa 8 hapo ndio mahali hii kisanga ilifanyika, na unaona eyewitness ameweza ku confirm ya kwamba ni ukweli, I was there, I saw nini nini. Huyu msichana mwenzake alikuwa na iPhone na walikuwa wanaogopa pia wasinyang'anywe, unaona. So ni noma, ni noma ladies and gentlemen, ni noma sana, ni noma sana, ni noma sana ladies and gentlemen. Wale wasichana ambao muna watch hii video, especially wale wasichana ambao mnapenda kutembea bila panti, tafadhali jaribuni kuvalia panti, hata kama mapaja zenyu ni kubwa sana, ati mkiwa na panti uwanga mnachomeka, tafadhali Jaribuni kuangalia kifo ya huyu msichana. Kama huyu msichana angekuwa na suruali, at least sifa zake zingekuwa sawa. Lakini sasa unaona sasa juu huyu msichana alikufa bila panti, inaonyesha sura mbaya, usiku wa manane bila panti kwa barabara. Unajua hii kitu haiko sawa, haiko sawa kabisa. Kwa hivyo saa zingine wasichana wenye mnatembea usiku, tafadhali muwe mnavalia longi zenye zimewashika. Unaona, mvaliange longi zenye zimewashika. Hii mambo ya kutembea tu nusu uchi huku kwa barabara, mnatembea tu mkijianika hadharani, let me tell you, chenye unafanyanga kwa giza kitakuja kujulikana mchana, unaona. So kama huyu msichana kwa hizo vilabu alikuwa anaendanga, alikuwa anafanyanga vitu mbaya, huenda ikawa labda ameanikwa hadharani mchana mpaka na shimo yenye ambayo imekuwa ikitumika. Kwa sababu ladies and gentlemen, hauwezi ukaniambia mtu unakufa kinembe ikiwa wazi, na wenye pia wanakurekodi, wenye wanakuwatch, badala wakugeuze. Sasa unaona hata beta hivyo wenye waliacha akae na mbele, kwa sababu pia unajua sasa mwanamke tena na yeye pia matako kubwa tena sana, pia zilikuwa na mabonde mabonde. Sasa pia I think wakutaka tena hivyo, walitaka tu akae hivyo, at least hivyo ilikuwa inakaa beautiful kuliko akiwa ameangalia na tumbo, unaona. Alafu pia mtu amekufa pia aguzwangwi, kama polisi wajafika aguzwangwi, unaweza ekelewa noma, unaweza geuziwa noma vibaya sana, unaona. Kwa sababu postmortem inapoenda kufanywa, wengine wanasema oh, ati huyu msichana aliuliwa mahali akakuja kutupwa. Oh, kuna possibility huyu msichana aliuliwa na akakuja kutupwa pale, unaona. Hatujui, hatujui guys, hatujui, hatujui, sisi hatuelewi. Juu hata wenye wanasema ni watu walikuja wakakuta already ashakufa, unaona. Sasa waezi aka explain vizuri ati hakuna mtu alikuwa pale ati hiyo saa yenye aligongwa, unaona. The only people wenye wanaweza kuja hapa na waongee story venye iko ni wenye walikuwa na yeye, na unaona wenye walikuwa na yeye ni kama kuna kitu wanaficha, hawataki kukuja kusema ati tulikuwa na yeye, tulikuwa tunatoka mahali fulani na wakati tulifika pale this is what happened. Hawawezi wakaelezea kwa sababu huenda ikawa pia kuna mambo mabaya pia yalifanyika hiyo siku baina ya huyu msichana na wenzake. Who knows? Who knows? Our job is to just come here na tunawaanalizia na tunawaletea story, but kitu yenye nataka tufanye sana guys ni kuombea huyu Mike Sonko. Mike Sonko guys amekuwa akisimama na maskini sana, amekuwa akisimama na maskini sana sana sana. Ehe, huyu msichana at least ameweza kuzikwa kifo supu, kifo mzuri. Unaona, huwezi kufa na kifo mbaya tena uzikwe tena na kifo mbaya, unaona. At least watu zile pesa zilichangwa, wenye walienda kwa matanga, at least kulikuwa na vyakula pia pale, at least nyumbani watu walikula, walisherekea, walifurahia, unaona. Nimeona Maslay Queen guys, wasichana wenye ambao walikuwa ni wakaliba ya huyu Kamba Icon, unaona, walikuwa pale kwa wingi sana kuenda kusindikisha mwenzao, unaona. Nimekuwa nikizungumzia hii story, hata kuna siku niliongelelea kwa comment section nikakuta mtu ameniambia, we Jackson, kwenda huko, we ni mjinga sana, unaongeaje kwa Mkamba hivyo? Nini Kamba Icon, kwani hii Mkamba peke yake ndio? Guys, si ati ni kwa sababu nilisema Kamba Icon nilikuwa namaanisha Mkamba, hapana. Huyu msichana jina yake anasemekana anaitwa Liz Kamene, lakini kwa social media anatumia Kamba Icon. So ukienda hata kwa TikTok, ukienda hata wapi, ukienda mpaka kwa Instagram, utakuta anaitwa Kamba Icon. So huyu Kamba Icon, hiyo ndio jina yake. So unaposema ati huyu is a Kamba Icon, Wakamba wanaona ni kama sasa umetumwa sasa uwamalize. No, no, no. That it has nothing to do with Kamba and people. Unaona, ni vile tu ni msichana mwenyewe ni Mkamba na anajivunia kuwa Mkamba, na yeye kwake yeye alikuwa anajitambua kama icon ya Mkamba. Unaona, she was an icon woman. Yani alikuwa ni mwanamke mwenye kila mwanamke Mkamba wengi wanamuadmire. Juu guys, kwa hii karne yenye tuko hii ya uchumi kali ya Ruto hii, kupata tu mwanamke mwenye ako tu na makalio makubwa na kiuno ndogo, guys, ladies and gentlemen, ni ngumu sana. Unaona, ni ngumu sana. Si mara ya kwanza, si mara ya pili nimeona kwa comment section hata wanawake wenye wananga makalio kama wakina Rachel Otuoma, wadogo wenye wananga makalio wanakuja paka wanauliza pale kwa comment section, hey Liz, tunaweza fanyaje ndio pia tukuwe na makalio makubwa kama wewe? Unaona, nimeona mpaka yani watu walikuwa na admire makalio za huyu msichana kabisa, walikuwa na muadmire. Unaona, so wakati mimi nasema ati Mkamba, ati Kamba Icon, simaanishi Wakamba in general, hapana, ni jina yake ya, ni jina yake. So for those people ambao wenye hampendi kuambiwa ukweli, unaona, please, sikuwa namaanisha ati sasa ni Wakamba. I hope mmenipata vizuri, unaona. So mimi nitaambia Mungu mahali popote penye huyu msichana roho yake italazwa, ilazwe mahali pema peponi. Yes, kwa sababu sisi wote ni watenda dhambi na kila mtu Atapitia kwa hiyo barabara. Ni vile tu hatujui ni siku gani, but kila mtu atapitia kwa hiyo barabara. Sijui kama mnanipata, ladies and gentlemen. So thank you so much guys for listening. My name is Jackson 254 TV. Let us meet on the comment section. Let us meet there. Let us like this video. Please. Ndio at least pia vile vile kila wakati nina upload hii video ndio uweze kupata. Make sure pia unanisubscribe au vipi guys, road to 100,000. Hizi tu ni news, hizi ni drama, hizi ni news. Ukweli iko, ukweli hata ya huyu msichana haijawahi patikana, hata haijulikani. Wenye wako na hii ukweli hata wawezi ongea. Sisi tu hizi story unaonanga kwa media wapi kila mahali zote kuna possibility ni za uongo. Until next time, God bless you. Bye bye. Jackson hapa. Mwah.